Safi, zungumze na Jimmy hapa. Tunakusubiri kwa muda Sheikh.
Twendeni
Sawa, wewe shuka tuwajenge kwanza.
nishuke.
Au tuje ndani tumalizie ndani ndani.
Nakusikize nyinyi tu.
Basi tafuta mahali upaki, afu tumalizie ndani.
Basi nirudishe hata hapo.
Rudisha. Tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa itakapofika tarehe 23 mwezi huu wa 4 mwaka 2023. Ni mchezo mkubwa kwa kombe la shirikisho Afrika hatua ya robo fainali. Wananchi wanaalikwa pale Nigeria dhidi ya Rivers United, mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona nini kitatokea baada ya dakika 90 za mwamuzi kutamatika na kipenga kupulizwa. Tuna mengi ya kuzungumza kuelekea mchezo huo, lakini kubwa ni kutokuwaacha wadau na mashabiki wa Young Africans kufahamu maoni yao kuelekea mchezo huo. Tuna mengi kufahamu kutoka kwao na kuwasikiliza wanatuambia nini na kipi ambacho wanatarajia kuelekea mchezo huo. Nazungumza na Jimmy Kindoki, unaomfahamu, mwanachama na shabiki wa Young Africans mkubwa kweli kweli. Kuna vingi ambavyo tunavizungumza hapa, lengo ni kupata maoni yake kuelekea mchezo huo. Pasina kusahau pia nilimkosa baada ya dabi ya Kariakoo kutamatika. Tutazungumza kwa uchache hapa tukiwa kwenye moja na mbili za kudokeza dokeza. Tuna vingi ambavyo vitakufurahisha wewe na kufanya pia ujifunze. Karibu sana. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, niite Diego, anayekupa picha ya ngavu ni Albert Mringo. Tuzungumze mengi, nguvu kubwa tunapewa na Zahoro matelefoni, pasina kuwasahau Silent Ocean. Karibu tuzungumze. Jimmy, hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajiandaa kuipokea Eid kesho. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa, kwema kabisa.
Kwema lakini. Sawa. Hali ya hewa imetusababisha tukae ndani ya mkoko hapa tuzungumze mambo mengi.
Naam.
Jimmy, tunashuhudia mchezo au tunakutarajia kushuhudia mchezo mkubwa, Yanga dhidi ya Rivers, mko ugenini Nigeria kule. Kwa bahati nzuri zaidi, najivunia kusema hivyo, umefika kwenye taifa la Nigeria wewe.
Yeah.
Unafahamu namna ambavyo kule hali ilivyo. Kwenye mchezo wa kwanza ulikuwepo. Hiyo ni bahati ambayo nimeipata hapa. Utaniambia mchezo ule ambao mlicheza tarehe 19 mwezi wa 9 2021, una matarajio yako ni yapi kuelekea mchezo huu, kilifana kile ambacho kilitokea kwenye mchezo ule?
Ya kwanza ni jambo jema, washukuru Mpenja TV kwa kuja walao kupata taarifa ndogo ambayo kutoka kwangu, maanake mimi ni shabiki na ni mwanachama wa kawaida, lakini kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kuambatana na timu wakati nakwenda Nigeria last time. Vipo vitu ambavyo nili experience ambavyo kwa namna moja au nyingine tukiweza kuvifanyia kazi, manake automatically tunakwenda kushinda hiyo mechi. Sasa safari yangu ile ya Nigeria ilikuwa kwangu kwanza ilikuwa ni elimu tosha kuweza kujua timu zinapoenda nje mazingira yake yakoje, na ile mechi unafahamu hapo tulipoteza goli moja na palitokea na vurugu kidogo. Kwa hiyo hata tulivyoenda kule wale wa Nigeria walijiandaa kutufanyia kama vurugu fulani hivi, umeelewa? Lakini tunamshukuru balozi wa Tanzania kwa kule nchi Nigeria, Balozi Bana, Benson Bana, akatuambia saikolojia wa Nigeria jinsi walivyo, namna ambavyo unatakiwa unapozungumza nao uweje. Umeona wao ni watu wa tempa ya juu muda wote, kwa hiyo jitahidini sana nyie kushuka. Kweli tulijitahidi kwenye hilo tukafanikiwa, na hata baadhi ya wale walinzi wa Rivers, kwa maana walinzi wa klabu ya Rivers, tukawa sasa kama marafiki na kuanza kuiba baadhi ya siri zao za kile ambacho wanakifanya kule na nini, umeelewa. Kwa hiyo nikaanza kujifunza vitu vingi sana kwenye ile mechi. Lakini kiuhalisia mlionaga ile video ilisambaa sana, Manara anasema hatuchezi.
Cheze.
Sasa kuna video moja ingekuja hiyo mngecheka. Hiyo kuna Nigeria kama watatu hivi, umeelewa? Wakataka kuleta ubabiloni, nikamwambia nyie sikizeni, mimi mtoto wa town sio. Piga kibao kimoja pa, piga pa, kwa kama watatu hivi, nikaona watu wamesambaa wamemwagika. Huu vipi? Where are you from? Nikamwambia I'm from China. Umeelewa? Wakasambaratika pale, wataka kuleta ile ubabiloni kwamba nyie si kule Tanzania. Nikamwambia sikiliza, wale walikuwa ni mashabiki. Huku wamekuja viongozi, umeelewa, wa timu, wamekuja watu ambao hawahusiki na hayo mambo ambayo unasema. Kwa hiyo tulia, tucheze mpira. Kwa hiyo tukawa marafiki, tukacheza mpira, mwisho wa siku mechi ikaisha tukapoteza. Lakini kitu ambacho nili experience ni kwamba figisu bado zipo kwenye mpira wa Afrika. Yaani hakuna timu ambayo utaenda nyumbani kwake itakukubali kukuacha wewe ucheze mpira kwa kujiachia. Lazima kuna kitu atakufanyia. Sisi wakati tunafika tu ile airport Tulifika usiku sana kama kwenye saa 9 hivi saa 8. Tukatakiwa pale tufanye clearance ya COVID. Nakumbuka atakiwa ujaze details zako, status ya COVID na nini. Vikaratasi tu vidogo unajaza kama peji 2 hivi. Sasa imagine msururu wa watu kama 60 45 hivi. Mwanze kwanza peni mnapata wapi peni kwa pamoja? Lazima peni ziwe nyingi ili muweze kujaza chap chap muweze kuondoka. Wakati ule wa usiku hamna mtu ambaye alijiandaa kusema baba tutakutana na kitu cha kufanya registration tena upya. Kwa wale walikuwa wanatutengenezea delay kwamba wachelewe muda wa kupumzika na wachezaji. Umeelewa, wachezaji wachelewe kulala. Kwa hiyo tukafika hotelini usiku. Lakini kwa bahati nzuri, si yote tulishakuwa tumejiandaa kisaikolojia kwamba tukienda lazima tutufanyie hivi. Hoteli tunafika tunaambiwa bana lift zilikuwa mbili pale chini reception, tunaambiwa bana lift moja imeharibika tumieni moja. Tukaanza kujiuliza ni why tutumie lift moja wakati lift ziko mbili. Hii lift inaharibika wakati Yanga ndio inataka kuja. Tukahisi kwamba inawezekana hii lift imechezeshwa ili wote tuingie kwenye lift moja, alafu kama wanataka kufanya jambo wote basi kule. Kwa sisi tukastuka tukaambia bana haiwezekani, sisi tutajua wenyewe tunafikaje hotelini, sio lazima tutumie lift. Si umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuruka viunzi vyote vile ambavyo walikuwa wanatuwekea. Kwa hiyo kiunzi cha mwisho kikabaki na tulipiga pini mpaka kwenye chakula. Nakumbuka hatukutumia chakula cha mtu yoyote, tulibeba vyakula hapa, vinywaji, kila kitu na mpaka jikoni.
Mkutumia chakula chao?
Jiko lote tulikabidhiwa sisi. Tunapika wenyewe na watu walikuwa wanalinda vyakula.
Mpishi alikuwa nani?
Siwezi kumtaja kwa sababu hiyo ni nafasi ya mtu mwingine, siwezi kuitaja, lakini mpishi alikuwepo ni mtu wale waliopishi wanaopika wa Yanga ndio wao ambao walikuwa wanapika siku hiyo. Kwa hiyo tulipiga hiyo pini. Kwa hiyo ikabaki sehemu moja tu, uwanjani na COVID kwa wachezaji. Kwa hiyo wakaleta majina ya COVID kwa wachezaji, sijui nani ana COVID, wachezaji wengi tu wameleta karatasi uwanjani 30 minutes before the game. Tukaanza kuwauliza, kwa nini mnaleta taarifa saa hizi wakati taarifa taratibu zinatakiwa zitumwe kwenye email? Au tushatuma kwenye email, sijui na nini. Tukauliza wachezaji, bwana kuna mchezaji kapokea email ya kuonesha kwamba yeye ana COVID. Kila mtu akamwambia no, mimi sija receive email yoyote. Tukaona hii sasa ni michezo, ndio hiyo ikavuka ile ikazuka ile saa tuchezi, kwa sababu tunaona nyinyi mnataka kutufanyia uhuni. Umeona? Kwa mwisho wa siku tulivyowapelekea ile ambush, wenyewe wakakubali, sema mziki wa watoto wa kibongo sio wa kawaida, wakaruhusu wale wachezaji wacheze. Ndio ile game ikaisha, na bahati nzuri au bahati mbaya mpira tulicheza mkubwa, labda niseme kwa sababu haukuonesha tu kwenye TV, ila mpira tulicheza mkubwa sana. Brother, tulicheza mpira kiasi kwamba mpaka wale Rivers pamoja na kupata matokeo walitupongeza na wakatusindikiza hadi hotelini. Yaani gari ya Yanga mbele, gari ya Rivers nyuma ya wachezaji. Yes, yani tukawa friends, kocha wao akawa anataka information za Makambo, akawa anasema huyu Makambo ni mchezaji mzuri na nini, akawa anaulizia contract yake ikoje, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kwa Yanga ile ambayo kwa kipindi kile sisi ndio tulikuwa tunaitengeneza timu, Rivers waliona ni nzuri. Sasa leo tunakwenda kwa Yanga hii. Ni mechi, niseme tu mapema kwamba ni mechi ambayo kama Rivers watakuja na mentality ya kuamini kwamba Yanga ile ndiyo Yanga hii, basi automatically tunakwenda kushinda kule. Lakini Rivers wakicheza kwa kuiheshimu Yanga hii na kuamini kwamba imebadilika, mchezo utakuwa mgumu, si umeelewa? Na sisi kama Yanga tukienda tukiamini kwamba Rivers au sisi kwamba tuko bora zaidi kuliko Rivers, tusipowaheshimu kule tunaweza tukakosa matokeo tukapata hata sare. Lakini kama tukienda tukawaheshimu, tukiamini mpaka kufika hiyo nafasi, manake na wao wana jambo lao, wana kitu, tukacheza kwa discipline ya hali ya juu, tukajaribu kushambulia kwa nyakati, si umeelewa? Na tukawa na ule style yetu ya kupossess, na uhakika mechi inaweza ikaisha tukapata sare au tukashinda goli moja. Alafu tukija huku sasa tunakuwa hatuna cha kupoteza, tunafunguka, tunafungua booster, tunafungulia volume kubwa ya maji, umeme mkubwa grid ya taifa. Hapo ndipo wanapokuwa hawatoki. Si umeelewa? Kwa hiyo ni umeme mkubwa grid ya taifa.
Umeme mkubwa.
Hiyo inafahamika kaka. Si unajua ule ushikiki ule. Ule ukishika umekauka hapo hapo. Sio watts zenu hizo, sio 220. Ile grid ya taifa ndio Yanga Afrika sasa.
Sawa. Jimmy, mchezo wa mwisho tukirufaa ambao Young Africans wamecheza ulikuwa ni dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zenu Simba.
Naam. Yes.
Mchezo ambao isivyo bahati Young Africans iliangusha alama 3.
Now.
Na pasina shaka mchezo huu ndio ambao Rivers pia wameutumia kama wa mwisho kutazama namna ambavyo Young Africans inacheza.
Yes.
Nafikiri hilo limekaa sawa. Utaniambia hapa kwa namna ambavyo mmecheza dabi ya Kariakoo binafsi, unayaona matumaini ya kubadilika kuelekea kwenye mchezo wa Rivers, na kama shabiki na mwanachama hautegemei kuona performance iliyotumika kwenye dabi kwenye mchezo huu dhidi ya Rivers?
Labda niwaambie jambo moja. Na hii utakubaliana na mimi kwamba kwenye dabi ya Kariakoo inaweza ikaleta impact kwenye mechi zote hizi mbili.
Kwa namna ifuatavyo. Wenzetu wakiamini kwamba wao ni bora kwa kumfunga Yanga kwenye dabi na nguvu kubwa waliotumia kwenye ile mechi, wachezaji wamecheza kiasi kwamba mpaka wakapata fatiki, sio? Umeelewa? Mechi yao dhidi ya Wydad inaweza ikawa cost. Umeelewa eh? Lakini Yanga kwa kupoteza ile mechi, ile confidence ambayo tuliingia nayo tukiamini kwamba hawa hawana namna wanaweza wakatoka kwenye hii mechi, tumepoteza. Manake kuna haja kubwa mpaka kwa wachezaji wanaamini kuna kitu mashabiki wetu tuliwakosea. Kwa hiyo tunataka twende tukawaridhishe. Kwa hiyo ndio maana hii mechi lazima waichukulie kwa ukubwa na watacheza kwa performance ya hali ya juu, kwa sababu kuna mchezo alipoteza na wanajua sasa hivi mashabiki wa Yanga wamezoea furaha. Haipiti siku mbili furaha, tumepoteza mchezo mmoja basi unaofuata furaha. Kwa hiyo na wao wenyewe hawapo tayari kuona wanapoteza hii game. Kwa hiyo naamini hata game approach ya mechi ya Rivers itakuwa ni tofauti kabisa na tulivyo approach kwenye mchezo wa Simba. Kwa sababu mchezo wa Simba sisi tumeingia tulikuwa na full confidence, umeelewa, kama gari inaitwa full AC. Tukiamini kwamba huyu mtani ana beki sio Joshi sio nani, tunapiga.
Tunakwenda kutoka kumkatoliwa nyinyi.
Lakini sasa mwisho wa siku wenzetu wakasema ngoja sisi hawa watu wakomalie tuwaoneshe kwamba hawa watangazi ubingwa kwetu, hamna historia hiyo ya kutangaza ubingwa kwa mwenzio.
Mlikuwa na polimi lai nyingi.
Kwa inaitwaje?
Polimi.
Polimirai eh? I say kama ni bingwa wa Polimirai basi inawezekana mimi nimo, kwa sababu na mimi ile mechi nilimwagika.
Na kabla mchezo tuliongea mimi na wewe, ulinipa polimi lai nyingi sana.
Mimi bana sikufichi. Yaani mimi kuelekea mechi sijui na mtani wetu siwezi kuambia wana Yanga eti kwamba mechi hii tutapoteza sijui nini.
Hamna unyonge.
Ya, sinaga unyonge mimi hasa tunapoenda kucheza na mtani. Unyonge huo mimi sina kaka. Mimi nawaambia kabisa mashabiki wetu kwamba bwana hawa ni wenzetu, historia lazima, lakini unawaambia fact.
Wanakwenda kufa.
The issue is wape fact ili wao wenyewe wakienda kwenye pitch wataona kwamba kulingana na yale tulioambiwa, akijatokea vile tulivyoambiwa, wataona hizo mistakes ambapo hawatalalamika, hawatalaumu mtu yoyote, kwa sababu kama rekodi inakubeba wewe, Yanga ndio ulioifunga Simba mara nyingi, Yanga ndio umeongoza kwa kufunga goli nyingi kwenye mechi za dabi, Yanga ndio ina vikombe vingi, kwa hiyo kila kitu kinakubeba. Sasa leo unaenda kucheza na mtani, utamwambia shabiki wa Yanga kwamba hii mechi bwana, ndugu zangu, hatutoke, haiwezekani.
Hatutoki.
Kwa hiyo lazima upige kidogo polimilai. Sawa bwana. Lengo ni nini? Twende tukaanikize. Ikitokea tumelose. Siku hizi wa mashabiki wa mpira wanaelewa bwana, we win together, we lose together. Always wenyewe ndo tunasema hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema hizo polimilai ndizo zinawafanya watu wanakwenda pia uwanjani. Sasa mtu ukimwambia hii leo hatutoke aje uwanjani. Umeelewa si? Ndio hiyo hiyo polimilai tutaipiga kuelekea game ya Rivers, na mashabiki wa Yanga wataitika, watakuja. Lengo ni moja tu. Sisi tunaamini tuna timu nzuri. Ikitokea tumepoteza kwa mtani si kwa nani, tunaamini siku zote kunguru kenyea mkono hawezi kuukata.
Kabisa unamnyoosha.
Kwa hiyo Simba ni kama alinyea mkono tu, hatuwezi kuukata. Tunasafisha, maisha yanaendelea, si umeelewa? Kwa hiyo waache wapige kelele, tunajua kabisa sasa hivi ile mechi imewaamsha. Wanataka wapambane kiasi kwamba wafike mbali zaidi, lakini tumii naona kama wataingia kwa mentality hiyo wanaweza wakapotea kwenye mechi zinazofuata.
Okay, sawa. Mchezo wa Rivers, binafsi wewe unatamani mchezo uishe kwa idadi ngapi ya magoli?
Mchezo wa Rivers
Ama unaona kuna uwezekano kupata magoli mangapi? Una uzoefu na Nigeria kwa kiasi fulani, pasi na shaka pia Rivers umewafuatilia kwa hivi karibuni.
nimewafuatilia sana. Rivers ni timu nzuri, lazima tuseme ule ukweli. Unajua wamechukua utawala wa Enyimba eh? Enyimba walikuwa wanasumbua sumbua Nigeria kule, Rivers wamechukua utawala wao. Ukiacha hilo Rivers mechi zake hizi za karibuni ameshinda shinda. Unajua hata Wydad wanaocheza na Simba walienda kule wakachezea, si ndio?
2-1.
2-1.
Lakini Rivers alivyoenda kule
So naye kachezea nyingi.
Mohamed watano
Kachezea nyingi, ndio utaratibu wa Mwarabu ulivyo. Nyumbani kwako unaweza ukashinda, ila tukiangalia aggregate wewe mwenyewe unaanza kutafuta jeneza liko wapi.
wanapigana mnyama.
Lini hiyo?
Unajua.
Najua, okay. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo Rivers mimi niliwatazama mechi iliyoisha ile kipindi kile hawakuwa kwamba walikuwa kwamba wafungiki. No, Rivers anafungika. Lakini lazima umheshimu kucheza naye kwa sababu na yeye ana wachezaji ambao brother wako pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tunavyoenda tunajua tunaenda kucheza na timu ambayo iko more solid. Lazima tuwaheshimu, lazima tuhakikishe tunacheza kwa discipline ya hali ya juu, tukienda na objective kwamba whether tupate goli moja au tupate sare, sare yoyote ile, umeelewa? Ikitokea tumefungana sawa, ikitokea tujafungana sawa, lakini tupate goli moja au tupate sare. Wanapokuja huku sasa, huku sisi tunaelewa Yanga inapokuwa kwa Mkapa pale sasa hivi mambo yanakuwa yente yente. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye aggregate tutamwona Yanga anavuka tofauti na hao wengine.
Okay. Sawa, safari yetu tuende tena Nigeria
No, safari hii siwezi kwenda kwa sababu kuna maandalizi mengine tunatakiwa tuyafanye hapa ya kuhamasisha mashabiki waweze kuja uwanjani.
kama waandamizi.
Sisi tunasimama sehemu yetu ile ile ya hamasa. Unajua kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Wewe Polimilai wapige.
Polimelize
Mimi binafsi niseme tu kwamba kwenye Polimilai
mshindikana.
mimi nitaendelea kupiga Polimilai.
Hauachi.
Siachi
Upunguzi.
kwa sababu lengo langu sio kwamba nijinufaishe mimi, lengo langu ni kuwapa confidence na content wana Yanga waweze kujinasibu, unaelewa? Hatuwezi kujitia unyonge usiokuwa na maana wakati timu yetu iko vizuri, isipokuwa tu utapiga polimilai zenye fact.
Sawa.
That's the problem. Unaweza kuongea tu unawajaza watu afu wape fact. Waambie watu kwa nini waende uwanjani. Mfano mimi nimekueleza hapa kwa nini Yanga inaweza ikacheza na Rivers ikapata ushindi au sare. Nimekueleza ubora wa Rivers na ubora wa Yanga. Yanga hii sio Yanga ile iliyocheza kipindi kile, imebadilika. Makambo waliompenda kipindi kile sasa hivi hayupo, yupo Mayele, yuko Musondo na wengine. Aziz Ki, timu imebadilika. Timu inashinda, umeelewa? Sasa kwa mazingira kama hayo, kwa nini mtu usimueleze aende uwanjani? Kwa wakati mwingine tusizilaumu sana Polimilai. Kuna wakati zinafanya kazi ila hazisifiwi, eh? Ila ikitokea tu tumeluzi zinapigwa pini. Tusiende hivyo, umeelewa? Tusiende hivyo. Sisi ni wanayanga, hatujaanza jana wala juzi. Mchezo ule wa kupoteza usituvuruge sisi wenyewe kwa wenyewe. Sioni hiyo mantiki ya kutuvuruga binafsi.
Sawa. Jimmy, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimeenjoy.
Anytime wewe njoo na nitakueleza kwa nini Wydad Casablanca au maarufu kama Israel mtoa roho atakachoenda kukifanya. Kaka, nikueleze kitu, nikwambie kitu, hii nakupa wewe siri na tena nanong'oneza.
Niambie. Niambie, nakusikiliza.
Wydad katika timu ambazo zimeingia kwenye nafasi ya robo finali zikiwa na wastani mchache sana wa kufungwa, ni yeye peke yake. Amepigwa goli hili kwenye group stage, goli mechi zote ulizoziona
Moja. Moja. Hajaruhusu goli ama hajafungwa, yani goli moja kwa kufunga au kwa kuruhusu.
aja, yani nakueleza, yani ndo goli iliyoingia kwenye lango lake yote, si umenielewa?
Kwa michezo yake yote ya group stage.
Wydad ndiyo timu ambayo imecheza robo finali kuelekea nusu mara 8, kacheza fainali zisizopungua 4 na ndo bingwa mtetezi.
Kwa hiyo hizi nusu finali mpaka finali ndo sehemu zake.
Yani ni finalist kwa kifupi. Wydad anaitwa finalist. Kwa hiyo hawa wenzetu watambue kwamba wanaenda kucheza na finalist. Yawezekana wasipende ushauri wangu, lakini wakiutumia unaweza ukawanufaisha. Unajua nikwambie kitu, mimi ni mtani smart. Unaelewa eh? Mimi ni mtani smart.
Smart.
Nakutania, lakini pia nakupa ushauri mzuri ili uweze kukusaidia, kwa sababu ukiendelea wewe kuwa huko na mimi nikiendelea kuwa huko ndo tunaendelea kutaniana vizuri. Sasa utani smart ni ule unaotoa fact kwamba waende wakapaki basi.
Hata taifa.
Huo ndio ushauri wangu.
Hata taifa wakapaki basi.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ukifunguka hapa Taifa, si unataka ushinde? Haya, niambie utamfunga goli ngapi? Kwa sababu ukimpiga 2 kwake atakupiga 3. Ukimpiga 4 kwake atakupiga 5. Lakini ukimzuia hapa asipate ushindi, wote mnaenda kufunguka kwake. Akifunguka na wewe unafunguka. Kwa hiyo akipiga na kupiga ni kupige. Si umenielewa? Unaweza ukapata matokeo, lakini shehe wangu ukisema ufunguke, wana mtoto mdogo mapafu ya mbwa. Mdogo sio ana miaka 17 yule, si 18. Yule ni hatari. Si umenielewa? Ni hatari. Wanamuita speed governor huyo. CCF3. Si unajua gari zinazokula mafuta CCF3. Usicheke.
Anaita nani? Anaita nani? Speed?
Yaani nimekwambiaje, huyo anaitwa Speed Governor CCF3.
Hivi.
Yaani huyo injini yake kubwa inakula mafuta. Sasa hiyo ni kuanzia 6 kwenda juu, 6 cylinder.
Piston ngapi zinapiga?
Oh, mimi nawashauri tu watani zangu. Nenda kapake basi, cheza mpira ambao usientertain mashabiki, nenda kwa kudetermine kwamba mimi nataka mechi ishe walau kwa sare. Halafu ukifika kwao sasa na mashabiki wao nenda kafunguke.
Sawa.
Kama ambavyo sisi tunaenda kucheza kule Rivers. Sisi najua tukija kwetu tutafunguka, mechi sisi tunaimalizia kwetu, tutakuwa hatuna sababu ya kudefense, ila kule sare sisi tukiipata inatubeba.
Ndio. Inakuwa afadhali.
Rivers anakuwa tayari kisaikolojia anakuwa affected.
Sare ya magoli lakini.
Yaani nakwambia hivi.
Au suluhu kabisa.
Yaani kwa sababu hapa ni lazima wafe hapa.
Okay.
Umeelewa? Ila wale wenzetu hata wakimuua hapa kule hapo utamfunga ngapi? Shida ya Mwarabu ni kwamba hapo unamfunga ngapi, na yeye hana shida kwenye kufungwa. Yeye shida yake kwamba unamfunga ngapi, ili yeye anajua kule naenda kuona. Wale wana tabia ukienda kwao sio kwamba unacheza mpira, uenda kupokonya ushindi.
Wanapokonya.
Yaani kama wanakupoka hivi yani, kwamba iwe isiwe lazima ndio unapigwa ile pira utatoa utoe.
Toto CCF 3 hiyo.
CCF3. Sasa kwa hiyo ukifika yani wakiwa huku ndo anaweza akakuwekea CCF3. Kule inaongezeka kuanzia F6 huko.
Zinakuwa ngapi? Na piston zinakuwa ngapi?
Pistoni 12 hiyo, alafu lazima itumie dizeli gari hiyo. Wewe utaona moshi tu, gari haipo.
Jimmy, nikushukuru sana.
Pamoja sana Mpenja TV, mimi bwana nakubali sana kusema kweli, mnajitahidi kwa kiasi kikubwa kwenye kuelimisha na kuburudisha vile vile mpira wetu na burudani zake, lakini sisi wadau pia mtuachi.
Asante.
Na mimi suni nitakuwa na jambo langu, nitahitaji kampani yenu Mpenja, msalimieni sana Baraka Mpenja, wanampigaga na ile utatoa utoi, muulize yeah, sema goli hili limetangazwa kimagumashi sana hii mechi hii bwana hii.
Muda wote. Lipi hilo? Goli lipi?
Yani Mpenja naye sometime bwana. Hii mechi ya juzi kaitangaza kimagumashi bwana.
Kwa nini?
Kapamba sana.
Sasa si kazi yake.
Una yani Kibu sikaonekana kama Drogba.
Imechangia na vile alivyoenda kushangilia hivi.
Kibu huyu namjua mimi? Dunia hii. Simama mimi nishuke. Kibu kweli ana slide vile. I say. Kweli bwana, wale watu walipania, sikufichi. Yaani wale watu wote ambao tulikuwa tunaona namna gani ndio yamewaka.
Sawa.
Ile ndio tunaita fluke. Wachezaji wa kufluke ndio hapo vile wana mechi zao.
Sawa.
One season wonder wanaitwa.
Jimmy, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.